What's good peoples? Hope tunaendelea kufuatiliana kwa ukaribu kabisa kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz yupo nchini South Africa kwa ajili ya uandaji wa album yake na tumeona wasanii tofauti tofauti wamekwisha mtembelea pale, ikiwemo Focalist ambaye pia ni miongoni mwa wasanii ambao watasikika na kuonekana kwenye album hiyo mpya ya Diamond Platnumz ambayo anatarajia kuiachia mwaka huu. Umeona, lakini pia Davido ni miongoni mwa wasanii ambao watasikika pia na kuonekana kwenye album hiyo mpya ya Diamond Platnumz. So this time pia Bahati ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz, so na yeye pia yupo nchini South Africa, amekwenda kumtembelea Diamond Platnumz. Umeona, kupitia Instagram yake ameposti picha hizo tofauti tofauti na kuambatanishia na jumbe ambazo kinamna moja ama nyingine anaendelea kukiri kwamba Diamond Platnumz ni msanii namba moja Afrika, ambapo Bahati ameposti picha fulani hivi akiwa amesimama na Diamond na kuambatanishia na caption "Yesterday night in Joburg, South Africa with Africans number one musician Diamond Platnumz. Bro, thank you for always giving me a listening ear and guidance. I never take it for granted." Kwamba jana ndani ya South Africa na msanii namba moja Africa, then akamtagi Diamond, then akamshukuru kwamba nashukuru sana bro siku zote kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza, umeona, na sijawahi kuitumia nafasi hiyo vibaya, umeona. Then akaendelea, "Your word and advice yesterday, I know that will make my upcoming album one of the best I have ever done. I'm humbled. Thank you for always being the realest big brother." Ushansoma. So Bahati hapa ameendelea ku appreciate na anadai kwamba ushauri ambao amepewa jana na msanii Diamond Platnumz ni mkubwa sana na anaamini albamu yake hii mpya ambayo atakwenda kuiachia itakuwa ni miongoni mwa albamu moja kubwa sana ambazo hazijawahi kutokea. Umeona, lakini Bahati ya kuishia hapo, akaposti tena picha nyingine akiwa na Simba Diamond na kuambatanishia na caption iliyosomeka "The Wasafi Boss Diamond Platnumz just confirmed that one of his WCB artists will be on my album." Then akaandika tena "Now guess who." Umeona hapa anatufahamisha kwamba miongoni mwa wasanii wa WCB Wasafi mmoja Diamond Platnumz ameconfirm kwamba atasikika kwenye album hiyo mpya ya Bahati. Je, unahisi msanii huyo atakuwa ni nani? Zuchu, Diamond mwenyewe, Lavalava, Mbosso ama nani? Au Rayvanny? Kwa sababu pia Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao alishawahi pia kufanya nao kazi Bahati. Unahisi ni msanii gani? Nidropishie hapo then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I